Hali gani hapo ulipo mtazamaji wa PekuPeku TV? Jina langu ni Emmanuel, karibu. Hii leo tutakuandalia makala inayohusiana na historia ya naibu wa rais wa hivi punde Kithure Kindiki. Alizaliwa Julai 17 mwaka 1972 na ni mwanasheria pia mwanasiasa mashuhuri kutoka Tharaka Nithi, Kenya. Ni Mmeru na amejipatia sifa kama msomi huku akiwa na shahada za sheria kutoka Chuo Kikuu cha Moi na shahada za uzamilifu na uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini. Alianza taaluma yake ya kisiasa aliposhinda kiti cha seneta wa Tharaka Nithi mwaka wa 2013 kupitia tiketi ya TNA. Baadaye akachaguliwa tena mwaka wa 2017. Katika kipindi chake bungeni aliwahi kuwa kiongozi wa wengi na pia naibu spika wa seneti. Mwaka wa 2022 Rais Ruto alimchagua Kindiki kama waziri wa mambo ya ndani na nafasi yenye umuhimu mkubwa katika serikali. Alionekana kama mmoja wa mawaziri wenye mafanikio makubwa. Oktoba mwaka 2024, Kindiki aliteuliwa kuwa naibu rais wa Kenya baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani na bunge. Teuzi hii inampa nafasi ya kuwa kiongozi wa eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo linaweza kumjengea ushawishi mkubwa kwa chaguzi zijazo. Tafsiri ya historia yake inaonyesha kuwa ni kiongozi anayezingatia masuala ya kijamii na kiuchumi, tofauti na mtangulizi wake ambaye alikuwa na mwelekeo mkali wa kisiasa katika kutetea maslahi ya eneo lake. Ni hayo tu kwa leo. Kwa hiyo ningependa kabla ya kuondoka, bonyeza neno subscribe. Kwa heri kwa sasa.